Nashukuru sana, na kama tena hiki ni kipindi tena tunakirudilia kwa kuweza kuleta dhamira katika miongoni mwetu na tujue kitu gani tunasimamia. Ni muhimu sana usijiweke wewe kuwa na imani ya kitu kene haujui. Na wakati uko na elimu kidogo katika mambo ya Mungu, utaonekana mtu hatari, kwa sababu yale yenye haufahamu vizuri itabidi uchunge akili zako. Na jambo hiyo kwako wewe, kwa kujua kwanza kama uko nasimama katika njia ya Mungu, lazima kitu kimoja ujue kama Mungu gani unasimama naye. Lazima uchunguze juu na chini kama huyu Mungu mwenye unasimama naye vitendo gani alifanya katika ulimwengu, sio kwa sababu ya kundi fulani, sio kwa sababu alitibu watu, sio kwa sababu alifanya nini. Ni katika kila kabila wanamjua na wanaamini kama huyu ni Mungu pekee na mkweli, kwa sababu katika dunia hii hakujawahi kuwa wa Mungu wawili, ila
Amen.
Amen.
kuna miungu inajaa duniani. Na wewe ukichukulia kama miungu njoo Mungu, uko katika hali ya upotevu. Na mimi nataka kuzamiria katika akili zetu, katika fahamu zetu, lazima tukuwe tunachunguza maneno yetu, tunachunguza akili zetu, tunachunguza vitu gani tunavyosoma, tunachunguza kama ni vitu kitu auelewi sawa. Ulizia ndugu yako ili akupatie fahamu, ili upate kuwa mwenye elimu katika hayo mambo ya Mungu.
Amen.
Amen.
Na kwangu mimi nakuja katika haya maneno nikutaka kuuliza kwamba wakati huu inafika katika kipindi vitu Mungu anataka kubadilisha ili apate kujionyesha katika hii dunia. Sasa mashauri ni madogo, ni maneno tunayoongea kila siku, lakini kitu kile mimi niko naomba, lazima yale maneno tuko tunaongelea yaweke katika dhamira yako, yayo njoo yatakuwa silaha kwa wewe wakati unaenda huko mbele ya watu, utajitetea nayo. Na hivyo vitu ukuwe na jiweka tayari na kuamini na kujua, kwa sababu kwangu mimi na kaka na amini kila siku maneno ninayowaletea ni maneno nimepewa na Mungu. Hakuna akili yangu nimetunga nikakuja kuwaletea.
Amen.
Ni Mungu akiniambia hivi na mimi nakuja nawaambia hivi.
Amen.
Na maneno lazima kitu kimoja tu, tukue silaha la rabi zake ikuwe kama silaha yetu ya sisi kupata kusimama.
Amen.
Kama maneno yote hayatoki katika rabi zake, huyo mtu akikuja akikuhubiria, hata kama anaruka mbinguni, hata kama anaonesha maajabu ya kweli, usimwamini huyo mtu.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Sasa kwa dhamira yako, kwa akili yako, lazima ujue Mungu gani mwenye unayeabudu.
Amen.
Utaenda katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 4 mpaka wa 5. Hiyo lazima hiyo neno ujue katika akili yako, katika mawazo yako. Tumpatie Mama Nyota tusaidie kwanza, tupatie fahamu katika watabiri, watu walioongea na Mungu, jinsi waliosema.
Hashemu asifiwe. Tutasoma Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 3 hadi inasema, maana nitalitangaza jina la Hashemu, mpeni ukuu Mungu wetu, yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu, asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Amen.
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 Amen. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Amen. Amen.
Katika miungu yote duniani, uende juu uende chini, Hashem Yahweh mtukufu mtakatifu pekee ndio Mungu. Na kusikue mtu mwingine atakuja katika akili yako, katika mawazo yako, Kwambia kwa sababu wewe hali yako haiko sawa, lakini ukienda ushughulike na Mungu huyu atakusaidia.
Amen.
Utakuwa uko mpotevu, utakuwa uko mgaidi, utakuwa mtu mwenyewe hana msimamo katika imani yake. Kuna vitu kwetu sisi vinatokea, vinaweza kuwa vizuri au vibaya, viko na lengo, na zaidi sana ni kujenga imani yako.
Amen.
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 Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Lazima hiyo kitu, ukiona kitu kinakutokea ni katika lengo ya kujenga imani yako. Ni wewe sasa uiangalie katika hali gani unafaa usimame ili kwa kusimama na Mungu, kwa sababu ukiyapita baraka nyingi itakufikia.
Amen. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Sasa katika mawazo hayo tuko tunasema, katika akili haya tuko tunazungumzia wakati huu, lazima kitu ya kwanza tujue Mungu gani tunasimama naye, kama gisi nimesema mbele. Na jambo la pili, kuna jambo lingine muhimu kwa kweli. Huu Mungu tunaamini katika maneno yake, akili yake, na kusimama katika hayo maneno ili tupate kukamilisha lengo lake. Ukikuwa mwaminifu wa Hashem, lengo kubwa ni kukamilisha mapendo yake.
Amen. Amen.
Amen.
Hashem atupatie. Sasa na wakati unafanya hivyo ni wakati unafanya agano. Usome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 26 mstari wa 17. Hiyo itatupatia sisi akili na fahamu kutaka kujua kwa kweli haya mambo ni mambo tushakuwahi kuyaongelea, lakini nataka tunikumbushe ili tuweke katika dhamira yetu, kuweke katika mawazo yetu kama tunasimama na Mungu aliye hai. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Nasoma kwa jina la Hashem, Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa 17 inasema, umemuungama Hashemu leo kuwa ndiye Mungu wako na kuwa ya kupasa kutembea katika njia zake na kushika amri zake na maagizo yake na hukumu zake na kusikiliza sauti yake. Amen.
Amen.
Amen. Na katika misemo ile mimi nitachukulia tu ile kusema tumeungama mbele ya Hashem. Nafikiria kila mtu hapa alishaungama mbele ya Hashem kama yeye anaamini unjo Mungu na yeye atamtumikia kila mtu hapa. Na kila mtu iko ana hadisi fulani ya kuonekana kama Hashem kweli ni Mungu wa kweli.
Amen. Amen.
Sasa
Amen.
Amen.
weye wakati unasimama na Hashem lazima usimame kabisa na akili, kwa mawazo, kwa nguvu yako, kwa akili yako, kwa mawazo yako. Hapo utafaidika sana baraka na rehema na nehema ya Mungu, na itakuvaa. Na kokote utaenda, Hashem atajua uko mtu wake na atakulinda na atakusaidia na
Amen. Amen. Amen.
Amen.
atakushindia katika yale mambo yote yako yanaendelea katika maisha yako.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Tumeungama mara mingi hapa, kila wakati tukifika, nataka mama Nyota au mama fulani, unaungama kwa kweli kwa kuamini huyu Mungu ni Mungu wako. Umesema ndiyo, mimi naamini kabisa.
Amen.
Hiyo mambo tumeungama.
Amen.
Amen.
Sio ni maneno tu nilikuja nikayasema, ni maneno niliambiwa, lazima kila mtu aungame. Na wakati unaungama lazima ujue wewe ni mtu wa Mungu na kuna lengo fulani Hashem anataka kukutumikisha ili wewe ukuwe mtu utayemwakilisha hapa duniani.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Usione hesabu za watu wanaosimama, kuna lengo kubwa. Na mimi moja wapo ni kutaka kusema tukikuwa watu wengi na wakati Hashem anatufundisha, tutaleta vurugu na kuvutana, kwa sababu kila mtu atakuja na akili zake na kutaka kuona yeye gisi anajisikia katika imani, kwa sababu hapa haiko kwa sababu yenye unajisikia hii imani ingekuwa hivi.
Amen.
Hapana, wewe unafuata maneno yenye gisi Mungu anapenda ufuate na uishi katika ile hali, sio gisi wewe unajisikia.
Amen. Amen. Amen.
Sio kusema kama gisi unaona imani za watu wengi, Mungu atafanya gisi yeye anapenda kufanya, yeye mimi sina kitu ya kuweza kufanya. Haikalaki hivyo. Ile ni mawazo ya ubatili. Ile ni mawazo ya upuuzi.
Mm.
Mawazo kama yale lazima uyatoe ndani yako, kutaka kusema Mungu atafanya gisi atajichukua.
Amen, amen.
Wewe uko na lengo kubwa. Na lengo kubwa ni kujua kusimama katika njia ya Mungu. Haya mengine yote achia Mungu.
Amen.
Mungu anakuahidi atakufanizia hivi, lazima simama katika njia ya Mungu.
Amen.
Na Mungu atakamilisha kwa
Mm.
Amen.
sababu wewe umesimama.
Amen. Amen. Mm.
Na ile ni ikuu kama ndio silaha yetu ya kutaka kusema baraka, riziki, matokeo yote, matumaini yote inajengwa na jinsi wewe unasimama. Na ndio haya mambo nazamiria katika roho zenu ili mkuwe mnayachunga na kusema na kuendelea katika haya mambo.
Amen.
Hashem atupatie. Sasa lengo kubwa Hashem
Amen.
Amen.
anataka afanye ni nini? Katika wakati Hashem anakuja, sio Mungu wa kundi tu. Ni kitu lazima katika mioyo zetu tukuwe tunaamini vitu kama hivi. Sio kwa ajili ya kundi tu, ni kwa ajili ya mataifa yote. Na kama sisi ni watu wenye lengo ya kusema Mungu anaanzia hapa ili mataifa yote ipate kufaidika. Njo lengo kubwa.
Amen.
Sasa wakati unajua njo lengo kubwa hiyo, lazima kitu ya kwanza ujue ni jiweke tayari kwa watu watayokuja.
Amen.
Dhamira yangu, akili yangu, mawazo yangu yawe yanasimama katika njia ya Hashem. Kusikuye mtu wa kujionyesha hodari, maridadi, atakuya atanishauria na kuweza kunitoa katika njia ya Mungu au kunipatia mawazo ya vitu vingine vyenye havifai katika imani yangu. Ile ndicho vitu lazima katika mambo ya kiroho. Kwa sababu mambo ya kiroho ni kitu kabisa, banataka kitu iko rahisi ya mtu kukubali au kukataa, kuanguka au kusimama. Sasa lazima ukuwe mwangalifu katika maneno, na maneno tulishayapata na tuko nayo. Tutasoma katika kitabu kwanza, lengo yenye Mungu anataka afanye ni kusimamisha mlima, na sisi ni watu wa mwanzo wa kusimamisha mlima wa Hashem.
Amen.
Mlima wa Hashem, sisi watu wa Safina ndio watu tunasimamisha wakati mlima Hashem, na hakuna sehemu ingine yote duniani kwenye watu wenye wanakubaliwa na Mungu na wanasimama na sheria kama watu kuzidia watu wa Safina.
Amen. Amen.
Hashem,
Amen.
Amen.
ile ni kitu lazima we
Amen.
Amen.
mwenyewe ukuwe mwenye kujisifu na kujipatia moyo kutaka kusema tuko wachaguliwa wa Hashem.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Tusome katika kitabu cha Isaya, twende kwanza katika kitabu cha Isaya.
Amen.
Isaya sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 5. Mama Nyota atatusomea tena ili tupate kuendelea katika kipindi hiki na kuleta dhamira nzuri ili tupate kusimama katika njia ya Hashem.
Tunasoma kitabu cha Isaya sura ya 2 mstari wa 2 hadi 5 inasema, na itakuwa katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Shemu utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote wataendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njoni twende juu mlimani kwa Shemu, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake.
No little
Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Shemu katika Yerusalemu, naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi, nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundo. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe. Kamwe. Enyi wa nyumba ya Israeli, njoni twende katika nuru ya Shemu. Amen.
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 Inakwambia mstari wa 5 inasema kama enyi nyumba ya Israeli, karibuni twende katika nyumba. Maana yake kutakuwa kuko na kundi ingine tofauti itasababisha, kwa sababu watakuwa wamebarikiwa na Hashem. Na Hashem kitu anataka kufanya mlima.
Hiyo mlima wake watu wote watateremka pale. Na hiyo mlima itaanzia wapi?
Amen.
Haiko mlima utaenda kupanda mlima. Iko kundi za watu. Na katika wale ufalme wa Mungu unasimama pamoja nayo. Na wewe wakati huu, na hii kitu mimi nazamiria na kuweza kusema kwa haki bila uongo ndani yake, kama ufalme wa Mungu umesimama na sisi. Hashem asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ufalme wa Mungu umesimama na sisi.
Amen.
Na katika wakati hii niko naanza kuhubiria kwa sababu nimeambiwa niseme haya maneno
Amen.
Amen.
na Hashem.
Amen.
Sasa na huyo mlima ni katika hii safina njo unaanza, ili watu wote wa ulimwengu watakia kuteremka watakuja hapa katika safina.
Amen.
Sasa ni kwetu sisi kuzamiria na kusimama katika njia ya Hashem ili neema na baraka ya Mungu mataifa yote ibarikiwe. Kama gisi Hashem aliyobariki wana wa Wayahudi. Ukiangalia katika wana wa Wayahudi wakati Hashem ni wakati ya Jerusalem mpya, ndio maana tulipewa jina ya Yerusalem kwa neema ya Mungu. Ndio maana hii kundi tunaitaka safina, safina ndio, lakini jina kamili ni Yerusalem mpya katika neema ya Mwenyezi Mungu. Na kwa nini Jerusalem? Kwa nini Jerusalem kaseme hiyo ni Jerusalem mpya? Na katika hiyo Yerusalem mpya ni katika sehemu Mungu anaanza agano mpya. Agano haijawahi kukamilika. Sasa wakati huu ndio Hashem anataka kuanza agano mpya kwa pamoja na Yerusalemu mpya ili ienee katika mataifa yote. Sasa hiyo ni kitu lazima kwako wewe ukuwe nayo, ujenge na uamini kama maneno haya ni maneno ya kweli, na tusimame nayo, na ndio yatakuwa silaha ya kuonesha ukweli, kwa sababu haya mambo yote tulishayazungumzia na tuliyaonesha ndani na nje, ili kwa kuweza kuonesha kama sisi tunasimama na maneno ya Mungu anayetuelekeza katika kipindi kwa kurudi kwa Hashem, Yawe Mungu mtukufu mtakatifu, yeye kuja duniani na sisi ndio chanzilio chake.
Amen.
Sasa hilo ni jambo kabisa tuweke katika
Amen. Amen.
Amen.
dhamira ili tupate kuangalia na kusimama, kwa sababu tuko kichwa na ya kuongoza watu. Hashem asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Na katika hiyo lazima kwanza nilete katika kitabu cha Sefania sura 3 tuanzie mstari wa 8 mpaka wa 10.
Amen.
Mama Nyota atatusomea. Na hiyo kwa kweli wakati fulani nilikuwa niko nasoma, niko naishia mjia, nasoma naishia mjia. Wakati sasa nilifanya kipindi nilikuwa natoa Hashem na nielekeza nianzie mstari wa 8. Sasa nikakuwa najiuliza kwa nini wa 8? Aya. Baada ya kukaa na kufikiria nikaona kama inanipatia mwanga kutaka kunijulisha kitu kimoja muhimu sana ya sisi kupata kusimama katika njia ya Hashem. Mama Nyota upate kutusomea kwanza hiyo ili tupate kuelezea vizuri.
Tutasoma kitabu cha Sefania sura 3 mstari wa 8 hadi 10. Tutasoma kwa jina la Shemu. Basi ningojeeni, asema Shemu, hata siku ile nitakapoondoka kuteka mateka, maana nimeazimia kuwakusanya mataifa ili nizikutanishe falme, nipate kuwamwagia ghadhabu yangu, naamu ukali wote wa hasira yangu, kwa maana dunia yote itateketezwa kwa moto wa wivu wangu. Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kulitii jina la Shemu, wamtumikie kwa nia moja. Maana toka nchi iliyo mbali na mito ya Kushi waniombao dua, yaani binti za watu wangu waliotawanyika, wataleta matoleo yangu. Amen.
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 Yaani katika mstari wa 8 Hashem anasema, Yawe Mungu mtukufu mtakatifu anasema hivi, kama atahukumu mataifa, nchi zote za dunia zitahukumiwa.
Amen.
Na katika ile nchi zote za dunia zikihukumiwa, na hapo yeye itabidi aende achukue tena wale watu wa mataifa. Hakusema Waisraeli. Watu wa mataifa ndio atainua, na akaelezea mzuri sasa.
Watu wataleta lugha mpya. Unasikia? Ataenda kwa watu wa mataifa, atawahukumu, kisha wale watu wa mataifa kisha anasema ataendea watu wa mataifa ile na kuwapatia lugha, kuwaletea lugha mpya. Ni kitu gani? Maana yake anasema katika watu wa mataifa Mungu atawasimamisha na atawapatia mafundisho mapya wa kumjua, kumwabudu. Na katika hilo taifa alielezea mzuri, anasema kama ni watu gani?
Amen.
Watu wako kule katika mito, mbali ya mito ya Kushi. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Mbali ya mito ya Kushi, na watu wanaishi kule mbali ya mito ya Kushi ni wanani? Ni wa Afrika. Na kweli katika Waafrika kuko watu wengi wako na damu ya Yakobo.
Amen.
Unaona? Sasa na kuko watu wa damu ya Yakobo wenye walienda Afrika na njoo watamletea Mungu zawadi. Na zawadi gani? Kurudisha wana wa Israeli. Zawadi gani? Kutangaza neno la Mungu. Zawadi gani? Kusimamisha hekalu. Na huko huko
Amen.
Amena.
katika hiyo lugha njoo kutatokea Masia wa ulimwengu mzima.
Amen. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Wale watu hawezi kusimama bila Mungu kuinua kiongozi.
Amen.
Amen.
Hayo maneno ni maneno lazima tuchungane nayo. Hayo maneno ni maneno lazima tuweke kama silaha kwetu. Kwa ajili ya nini? Sio maneno tu yene yanafika Isaya anayongelea au tuseme Zakaria ameiongelea. Haya maneno yaliongewa na Musa. Musa alisema katika kitabu cha Hesabu hii, kwa jinsi kupatia mama, katika kitabu cha Hesabu 14 mstari wa 12, Hashem aliambia Musa akamwambia hivi, nataka kumaliza hawa Waisraeli wote. Yaani ilikuwa lengo ya Mungu kumaliza hao Waisraeli wote. Na kumaliza zaidi sana inakaa kuchukua utukufu wao na kupeleka sehemu nyingine, au kumaliza nusu za watu, na nianzishe mimi na wewe taifa ingine mpya. Lakini Musa alikataa. Lakini ilikuwa neno la Mungu lenye Mungu alitoa. Hayo maneno tena Musa tena alizungumzia katika kitabu cha nani kwa 32 akasema ataenda kwa hasira zake ataenda kuinua mataifa ingine. Hivyo hivyo Isaya akazungumzia kama yeye katika kitabu cha Isaya 65 mstari wa 1 kama atainua mataifa ingine. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Atainua taifa ingine tofauti na katika wale wa Israeli walikuwa wanasema wenyewe watayosimama kulingana na mapendo ya Mungu. Na Mungu alisema kama atawainua juu zaidi, ni taifa zaidi, itakuwa zaidi juu ya Waisraeli.
Amen. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Tutazungumza kwanza na mama Nyota, tusomee tena Isaya 65 mstari wa 15 aruke 17 ili tujue lengo gani Mungu alikuwa nayo katika mawazo kwa kutaka kusema vitu vingine vipya atavizungumzia. Ni kitu imeongelewa sana katika Rabizaki na ni kuyasoma tu na utayajua. Na haya maneno nilikuwa nataka muyachukulie kwa manani sana na kuwe kama silaha kwenu kwa kuweza kusimama. Mama Nyota, tusomee.
Nasoma Isaya 65 mstari wa 15 tunaruka 17, tunasoma kwa jina la Shemu. Nanyi mutaliacha jina lenu kuwa laana kwa wateule wangu, na Yawe Mungu atakuua, naye atawaita watumishi wake kwa jina lingine. Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Hashem anasema hivi, kama ninyi mtaacha jina yenu, yani Wayahudi wa Israeli wataacha jina yao kwa ajili ya aibu, na itakuwa nini? Wateule wake atawabariki kuzidia Waisraeli.
Amen.
Na wateule wake wa nani? Hiyo ni Safina.
Amen. Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Na akasema kama yale mambo ya zamani hayatakuwa kama haya mambo mapya. Maana yake nini? Maana yake vile vitu gisi alikuwa anashughulikia na Waisraeli vitakuwa vitu vingine vipya. Vitu vipya. Serikali mpya, utukufu mpya, baraka tofauti katika watu wake wapya. Na sisi katika imani na dhamira tunaamini kama Safina Yerusalemu mpya ni watu wa Mungu wapya. Haya ni maneno nimeambiwa niyaseme bila kuona aibu, kwa sababu maneno yenye iko ya uhakika na haki kama tuko watu wa Yerusalemu mpya. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa kuna jambo fulani mimi nilikuwa niko napendelea katika maneno. Wakati unajijua wewe ni mtumishi wa Mungu, kuna vitu vimoya lazima uwape au uwezi kufanya, kwa sababu wakati uko mtu wa Mungu hawezi kuchangana na imani zingine.
Amen.
Kama imani yote inabudu Mungu tofauti na Mungu aliyetoa wana wa Israeli Misri, hawezi kuchangana nao.
Amen.
Hawezi kuomba nao pamoja. Hawezi kushirikiana nao. Utakuwa uko na chafua Mungu, kwa sababu hizo zote Mungu amezikataa.
Amen.
Hataki kuziona.
Amen.
Sasa ukikuwa uko unachangana na wale watu aseme oh, ni kukaa tu, yani tu ni kuomba tu Mungu atatuelewa. Hakuna kitu kama hicho. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Na hiyo ukienda kuangalia katika kitabu cha Yeremia sura 9 mstari wa 11 mpaka 15 utaona Waisraeli walikuwa wakienda wakiabudu miungu ingine ya Dagon. Kisha wanakuya mwekali ya Mungu tena wanakuya wanategemea mambo itakuwa sawa. Mungu akapita na watema akasema siwezi kuwachanga, kwa sababu ni Mungu anaabudiwa peke yake, lazima iko hivyo. Hata anakulazimisha katika kitabu ya Kutoka sura 23 mstari wa 13 anasema hauwezi kutaja majina ya miungu ingine. Ukifika pale sema ule Mungu, hapana kutaja ile majina. Kwa sababu wakati unaanza kutaja ile majina, kitu kimoja nilikia kujua, wakati unaanza kuzamiria na kusema majina ya miungu ingine, ile miungu nayo inakuwa karibu yako, unakuwa kama unajinajisi. Sasa kwa kuweza kuepuka, itabidi weye kitu ufanye, usitaje ile majina ya ile miungu. Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Na kitu kimoja katika wewe mwaminifu wa Hashem, tunajua sisi katika maisha yetu sisi kuna wakati fulani vitu vinaenda chini, vitu vinaenda juu, lakini usikuwe na hofu.
Amen.
Wewe weka imani kwa Hashem na Hashem atakuokoa. Hashem asifiwe.
Amen. Amen.
Na katika kinywa chako usijaribu hata siku moja au kuonesha huzuni kuu ya kumhuzunikia Mungu.
Amen.
Hiyo ni jambo usijaribu hata siku moja. Au kulaumu Mungu, usiweze kufanya kitendo kama hicho. Au kulaani Mungu, usiweze kufanya kitendo kama hicho. Kwa juu unajilaani. Na katika zaidi sana sisi wanadamu katika tumeishi katika imani tofauti. Katika zile imani tofauti kuna vitu vimoja bado vingali vinapiga katika kichwa chetu. Na wakati unasoma sheria unakutana kama hii kitu ulikuwa ukiona kiko sawa, lakini sheria unaanza kujilaumu. Unataka kuonesha kama Mungu haiko sawa, uko na laaniwa. Kwa sababu kitu kimoja ni hiki. Musa wakati alipewa hizo sheria hazikuanzia kwa Musa tu, zilianzia tokea zamani, tokea wakati wa Enoch. Ziliongeza ongezwa, ziliongeza ongezwa, ziliongeza ongezwa.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Na ukiangalia wakati ukisoma Rabizaki kitabu kya Jasher, utasikia Ibrahimu alienda kujifunza Biblia.
Amen.
Wakati alienda kujifunza ile agano, aliandika hiyo maneno kune alijifunzia kule. Yakobo alienda kujifunza wapi huko? Alichokujifunza neno la Mungu, alienda kule, aliandika yale maneno chini. Na njoo gisi alikuja kuja mpaka leo hivi si tunayapata leo kwa Musa.
Amen.
Amen.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Sasa leo tu tunajua yale maneno kama sheria ya Musa. Na katika mtu binadamu katika hii dunia mwenyewe ametembelewa, mwenyewe aliongea ana kwa ana na Mungu ni Musa.
Amen.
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 Na lazima maneno yake uiamini kama ni maneno Mungu alimpatia.
Amen.
Na hayo maneno yakuwe kama mstari ya wewe ya uamuzi wako kujua kama mtu anakuja kukuambia maneno ya uongo au maneno ya kweli.
Amen.
Amen.
Lazima chungana na maneno ya Musa. Aliambiwa ukweli.
Mm.
Hashem asifiwe.
Amen.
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 Unaona? Hao nabii wote walikuwa sema oh, mimi ni hivi, mimi ni hivi, ni hivi, ni uongo. Mtu wote anakuja kama ni mtu wa Mungu asimami na sheria ya Musa, ule sio mtu wa Mungu. Ukiniambia kama Mungu alibadilika, wewe ni mwongo, kwa sababu Biblia nani rabi zake inatuambia kama Mungu abadilikaki. Abadilika kwa nini?
Amen.
Kwa sheria aliyekuambia andika chini.
Amen.
Amen. Amen.
Sasa na kitu cha pili kene mimi nilikuwa nasema lazima ukuwe naziri. Tumezungumzia katika mambo yene wewe lazima ujitoe kwa Mungu na ukuwe mwaminifu katika haki. Kuwa mwenye haki katika maneno ya Mungu. Na simama naye. Kwa ubaya, kwa uzuri, simama naye. Na Mungu atakurehemu.
Amen.
Jambo la pili, kiapo. Tulizungumzia haya maneno katika kitabu cha Walawi sura 5. Tulirudilia mara mingi sana. Maneno tunayosema katika midomo yetu, viapo tunavyosema katika maneno yetu, lazima tuyakamilishe, na ukishindwa omba Mungu msamaha. Hashem asifiwe.
Uma.
Huruma.
Sasa na la mwisho ni kutaka kusema usipotoshe sheria ya Mungu ili kutafuta faida kwako. Simama na haki, sio kwako tu, na mbele ya watu, na Mungu atakurehemu.
Amen.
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 Amen, amen.
Hiyo ni kitu cha muhimu sana ili upate kusimama nayo na wakati. Sasa kwa hiyo tutapatia Mama Nyota atusomee mstari wa Kumbukumbu 13 mstari wa 2 mpaka wa 6 ili tupate fahamu kidogo katika mambo fulani ya uaminifu mbele ya Mungu.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa 2 hadi 6, nasema: ukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua tuitumikie hiyo, wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Hashem Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Hashem Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Tembeeni kwa kufuata Hashem Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kusikiliza sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na auawe, kwa kuwa amesema yaliyopotoka juu ya Hashem Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Hashem Mungu wako uendee, ndivyo utakavyoondoa uovu utoke katikati yako. Amen.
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 Hashem asifiwe.
Amen.
Amen.
Ya, katika mambo kama hayo lazima uchungane na hiyo maneno.
Amen.
Watu wengi wanakuja, wanaweza kuwa katika imani, wanaweza kuwa wako nje ya imani. Wakati mtu anakuja anakwambia maneno yenye iko kinyume ya mambo ya Musa, usikubaliane naye. Na huyo mtu kabisa mwepushe kabisa. Wanasema umuue, lakini italingana na sheria gisi lazima aende mahakamani, ijulikane kama analeta uongo. Kama ikifika kama ilionekana kama ni mwongo, njoo anauawa. Hawezi kukamata tu pale pale wewe na Mungu. Sasa na ile ni kitu lazima wewe uchungane na nani na hiyo mambo ya mtu kupeleka uabudu au tukuze miungu ingine ile kwako wewe, usikubali. Hata kama ule mtu anafanya miujiza, usikubaliane naye. Sema asifiwe.
Amen.
Amen.
Ya, tumalize, tuendelee na katika Kumbukumbu la Torati 30 11 mpaka 14 ili kwa kuweza kutupatia sisi mwanga katika haya mambo yenye tuko tunazungumzia.
Amen.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati 30:11 hadi 14. Tunasoma kwa jina la Shemu. Kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni, hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, haje atuambie tusikie, tupate kuyafanya? Wala si ngambo ya pili ya bahari, hata useme ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, haje atuambie tusikie, tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. Amen.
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 Asante sana.
Amen.
Tayarisha saa ya mwisho. Sasa katika mawazo na akili tunayosimama nayo, usifikirie kama maneno labda itatoka mbali, la sivyo. Maneno ni haya mashauri tunayopeana kila siku.
Amen.
Ukisimama nayo huo katika njia ya Mungu. Na usitegemee hata akuje kutaka kusema mimi ni Myahudi, nilisoma Rabizaki miaka 30 ndio kufundisha Biblia.
Amen.
Usikubaliane na yule mtu, kwa sababu ni mtu angana yuko kando wakati huu, lakini atakuya kipindi ukia kuelewa mpango na jinsi ya kumwabudu Hashem, kwa sababu
Amen.
Amen.
jinsi tunavyoabudu Hashem ni kulingana na mapendo ya Hashem, na watu wote hawajui jinsi ya kuabudu Hashem. Sasa ukisikilizana ule mtu unakuwa mgeni, unakuwa mtu unasimama na mambo mengine tofauti na mambo ya Hashem.
Amen.
Akuwe nani? Akuje akwambie maneno, aseme utoke katika safina uende katika, aseme hiyo yeye njoo naye alitumwa na Mungu. Utamwambia sisi ile hatujui. Sisi tunaamini gisi tulikuwa na tunasimama hivi kulingana na gisi tunaamini Hashem ametufundisha.
Amen.
Sasa jambo kama hilo katika dhamira yako, katika akili yako, fikirio zako, mawazo zako, epukana na mtu wowote ule akuwe anajua rabi zake. Kama hayuko kwenye safina, usimsikilize. Hiyo itakusaidia sana, kwa sababu watu wana maneno mengi sana ya kuweza kudanganya.
Amen.
Maneno ya kuangusha inakaka rahisi kwa mtu kuliko maneno ya kujenga. Sasa ukimpatia nafasi ya kuweza kusikiliza atakupoteza. Kwa sababu kitu ya kwanza naweza kuambia, tuseme Wayahudi, ukikutana sisi katika maabudu yetu tunafanana na mambo ya maabudu, lakini kuna mambo mengi kabisa tuko tofauti. Unaona, tuko tofauti. Ndio inaonekana kama tunaabudu Mungu mmoja, lakini sisi hatuabudu wababu, hao wanaabudu mababu. Unaona, sisi hatuamini kuongeza vitu vingine vya maimani ingine, kwa sababu Wayahudi waliongeza mambo ya maimani ingine katika mambo yao ya kuabudu. Sisi hatuendi hivyo.
Unaona, waliingilia mamiungu zingine wakaleta mfano ya kuabudiwa.
No call.
Unaona, hivyo vitu vyote viko na najisi katika imani yao. Unaona, sasa na sisi ukisema wewe ni kuambatana kwa sababu ni Myahudi au ni mtoto, na wewe pia uko mtoto wa Mungu. Hashem asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna tofauti kati ya kusema wakuite mtoto wa Mungu na Myahudi waite mtoto wa Mungu.
Amen.
Hakuna tofauti. Na sisi tunasema sisi ni kundi mpya yenye Hashem ametutafutia, na lazima tusimame katika hiyo imani, na mafanikio yake tutayaona na tutayasikia na watu watayazungumzia. Ukisimama utayaona, kila mtu atayaona, na kulingana na jinsi mapendo ya Mungu anataka kusimamisha, na atajua kama hii ni mpango ya Hashem. Hashem asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa tumalizie katika kitabu cha Mika sura 6 mstari wa 6 mpaka wa 8.
Amen.
Tunasoma Mika sura 6 mstari wa 6 mpaka 8. Inasema, nimkaribia Shemu na kitu gani na kuinama mbele za Mungu aliye juu? Je, nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka moja? Je, Ashemu atapendezwa na elfu za kondoo waume hao na 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Hashemu anataka nini? Anataka nini kwako ila kutembea, ila kutenda haki na kutembea na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Amen.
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 Wapenda rehema, neema ya Mungu na kukua mnyenyekevu.
Amen, amen.
Lazima unyenyekevu ukue ndani mwetu. Na mnyenyekevu ni mtu mwenyewe anaonekana kama anatii maneno ya Mungu.
Amen.
Usigombane na maneno ya Mungu ili kwa kutaka kusema uonekane wewe unajua. Sisi wote lazima yale maneno ikuwe silaha kwetu kwa kusimama nayo, na Mungu mtu asikupeleke kushoto kulia ili uache Mungu wako, kwa sababu kuna sababu na kisa yenye Mungu anapeana zile sheria. Na Hashem Mungu mtukufu mtakatifu anasema kama ametupatia sheria, na katika hiyo sheria mtu atayeshika atapata maisha milele, na mazuri ya mtu ndiyo yatamuokoa na mabaya yake yatamwangamiza.
Amen.
Hashem asifiwe. Asante sana kwa kunisikiliza na kukamata wakati
Amen.
Amen.
muda ili
Amen.
Amen.
tupate kuyachukua na kuyaweka katika roho zetu ili Hashem atubariki. Hashem asifiwe.
Amen.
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 Amen, amen.
Amen.
Barikiwa.
Amen.
Amen.